Watu wakaanza kunipenda na mimi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. I started brushing myself, kuimprove wapi nakosea, nijiweke sawa. The rest of that is a story. Sasa hivi nimeanzisha kampuni inayohusika na mambo ya event planning and management, inaitwa Home of Events Limited. Kazi yake ni kumanage moja ya vitu ninavyofanya MC, lakini kupanga matukio, masherehe haya ya matukio, kwa sababu it's my passion. Mimi napenda public appearance, niwepo mahali, niongeze shughuli, mambo yakae vizuri, hivyo unenaji. Kwa hiyo baadaye nikasema nisijinufaishe mwenyewe, wacha niwasaidie pia na Watanzania wengi zaidi.
Katika kuwasaidia Watanzania na kupa nafasi ya ongea na kijana ambaye amekata tamaa kwamba kuona kwamba haiwezekani kabisa.
Jambo la kwanza kijana unachotakiwa kufanya ni kwamba kwanza uamini ya kwamba wewe ni mtu maalum. Na kawaambia mtu maalum kwa nini? Kwa sababu wakati unaumbwa katika tumbo la mama yako kulikuwa na mbegu za baba yako milioni 400, na zilipoachiwa mbegu moja tu ndio iliweza kuingia kwenye yai la mama, alafu ukatokea wewe. Kwa maana yake ni kwamba hawa milioni 400 tena wakaachwa wafe ili wewe utokee. Kwa maana yake ni kwamba tangu umezaliwa, umezaliwa ukiwa na kusudi maalum. Sasa changamoto ni kwamba unaweza kuwa na kusudi lakini usilijue kusudi lako. Kwa hiyo cha kwanza kijana anataka atambue kwamba una kusudi maalum ambalo Mwenyezi Mungu amekupa, ni lazima ulitafute ile kusudi. Kwa nini wewe? Kwa nini wenzako milioni 400 wafe ubaki wewe? Kuna sababu maalum. Cha pili, usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni marufuku, kunakupa fursa ya wewe kutokufikiria. Kwa ni vizuri ukaanza kufikiria kwamba nina kitu maalum na anza kujitafuta. Uwe na muda wako binafsi. Maulid, kuna watu wanatumia fursa sana kuangalia wengine wanafanya nini badala ya kujiangalia wao wanaweza wakafanya nini. Kwa akiamka asubuhi ataangalia Luvanda kaposti nini, Diamond kaposti nini, lakini kumbuka wewe unaposti nini wakati huo? Una share nini? Kuna watu ambao wanatengeneza habari na kuna watu ambao wanatengenezewa habari. Wewe unatengeneza habari au unasoma habari? Kwa hiyo ni muhimu sana ukaweza kujijua. Lakini kingine cha mwisho, viko vingi, lakini cha mwisho kabisa labda niseme tu nimewaandalia tukio kubwa sana tarehe 21 mwezi wa 4, mwezi huu Jumamosi itakuwa.
Naam, utakutana Wapi?
waje pale. Itakuwa Duse, chuo cha ualimu cha Ng'ombe. Zaidi ya vijana 2000 nitakutana nao pale.
Saa ngapi?
Itakuwa saa 3 asubuhi na Mheshimiwa Naibu Waziri atakuwepo pale, Mheshimiwa Anthony Mavunde, tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasaidia.
Naam, shukrani sana mtazamaji, bila shaka umepata vitu vingi kutoka kwa Anthony Luvanda. La muhimu fanyia kazi. Tulikuwa pamoja katika Kumekucha Kishindo tukitazama fursa kwa vijana. Mimi ni Maulid Kambaya, mgeni wangu hii ni mshukuru sana, shukrani kufika, lakini pia kwa yule yale yote ambayo umetupatia. Muda mfupi kutoka sasa ni marudio ya kipindi cha EC Dingo. Endelea kutazama ITV.